Wa ta'ala. Ibadallah, matatizo yote yanayotupata katika maisha yetu, ukitizama sababu yake utakuta ni madhambi tunayoyafanya. Kwa hivyo sisi twaishi katika imma tukawa na mambo mema tukapata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, au tukawa waovu tukaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Ibadallah, ikiwa waisoma Qur'an umepitia hii aya, je, ushawahi kuizingatia maana yake? Walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau kama watu wa mji wangeamini na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, tungeliwafungulia baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini, riziki zikawajia katika kila pembe. Walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun, lakini walikadhibisha tukawapatiliza kwa yale walioyachuma wenyewe. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Allah subhanahu wa ta'ala asema tena, msiba wowote unaowapata ni kwa kile kilichochuma mikono yenu wenyewe, na mengi Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe. Ibadallah, ma asabaka min hasanatin famin Allah wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik, lile jema linalokupata wewe latoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa rehema zake akakufunika nazo ukapata jema kama lile. Wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik, na jambo baya lolote linalokupata basi sababu ni wewe mwenyewe, jitizame nafsi yako. Ibadallah, twaishi katika asri ya ajabu sana, hasa ukitizama umma wa Kiislamu, vipi twatatizika katika matukio yanayotokea katika ulimwengu, wakati tuna kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayotuongoza, na bado twapata tabu katika hilo. Ibadallah, tuna mawqif nyingi tutasimama na kuzungumza. Kama takunu yuwalla alaikum, kama mlivyo nyinyi ndivyo viongozi wenu watakavyokuwa. Maandamano hayatabadilisha uongozi, yatakayobadilisha uongozi, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala haibadilishi hali ya watu mpaka kila mmoja abadilike katika nafsi yake. Kumbukeni qaida katika huu ulimwengu na sunna na njia Allah aliyoiweka katika huu ulimwengu, kama takunu yuwalla alaikum, kama mlivyo nyinyi ndivyo viongozi wenu watakavyokuwa. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dha bima kanu yaksibun, walhamdulillahi rabbil alamin.